Sana nikiwa mzungumzaji kama Profesa Kashaga, niko na CEO kwa maana ya Clinical Officer Msomanga, tabibu na daktari pia. Kwa siku ya leo tulipenda tuzungumzie swala zima la mafuta ya ulimbo, maana yamekuwa ni mafuta gumzo sana. Kwa hiyo leo tutachambua kwa faida zake na hasara zake, ili mradi watu wengi waweze kufahamu na kunufaika, waweze kupata elimu iliyokuwa pana, elimu ya tiba asilia na elimu ya kisayansi. Kwa hiyo nitapenda kumkaribisha CEO Msomanga kwa maana clinical officer ajitambulishe, kisha tuweze kuendelea na mjadala wetu. Karibu Msomanga.
Naam, naitwa Omari Juma Msomanga, CEO. Nimejikita katika utafiti wa tiba asili, kitengo cha tiba lishe. Leo tutazungumzia kwa ufupi, kwa uchache, kadri Mungu atakavyotujalia, haya mafuta ya ulimbo. Tutaangalia faida zake, tutaangalia pia kazi za haya mafuta.
Ulimbo ni nini? Ulimbo ni nini na ulimbo unatengenezwa na kitu gani? Kwa tutaanzia katika kipengele hicho cha ulimbo ni nini na unatengenezwa na kitu gani. Kuna mti mashuhuri au mti maarufu unaitwa ulimbo. Nafikiri unafahamu mti wa ulimbo, sio Msomanga? Je, mti wa ulimbo unaufahamu, ushakusikia au hauna ufahamu wote sana mti wa ulimbo?
Hapana, ufahamu sina.
Kuna mti unatoa gundi, ni maarufu sana unaitwa ulimbo, na kama umesoma soma kidogo kuna ulimbombo na ulindi.
Naam.
Je, hii haya majina ushakusikia wapi?
Haya majina nimeyasikia katika kipindi cha pitapita zangu za tafiti, nikakutana na huu mti ulimbo ambao umejaa maajabu, unashangaza, kuna vitu unatibu vitu ambavyo vilikuwa kama tatizo kubwa katika jamii, ila leo tunaweza kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kupata suluhisho.
Kwa hiyo haya maneno unaosema ni ya kweli au unababia babia Msomanga? Mbona ni kweli mti wa ulimbo unaufahamu au ushakusikia? Msimamo wako uko wapi mpaka muda huu?
Na ufahamu na nafahamu pia kazi zake.
Kwa hiyo tunaposema ulimbombo na ulindi, waliosoma sekondari na wakafaulu wanafahamu hivyo ni miongoni mwa miti miwili iliyotumika katika kuwashia moto. Pekecha pekecha hiyo, lazima kama mzazi wako amekulipia ada ndio unaweza kufahamu haya mambo kwa undani zaidi. Kwa hiyo kuna mti unaitwa ulimbo, na asili ya miti mingi na tabia ya kutoa mafuta pale inapokamuliwa, kama unaposikia mafuta ya ufuta. Ufuta unakamuliwa na unatoa mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mti unaitwa ulimbo, ni miongoni mwa kitu ambacho kinatumika kutengeneza mafuta ya ulimbo. Pia tunatumia nazi, tunatumia kitunguu saumu, tunatumia mnyonyo, tunatumia na zaituni. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni nazi moja, kitunguu saumu mbili, mnyonyo tatu, zaituni nne na ulimbo mwenyewe ni tano. Kwa mchanganyiko wa vitu hivi vitano tunapata solution moja ya mafuta ya ulimbo, kiboko ya mchepuko, gusa unase. Kwa hiyo hiyo niyo historia ya ufupi ya mafuta ya ulimbo na utengenezaji wa haya mafuta ya ulimbo. Na kwa sasa mafuta ya ulimbo tumeyagawanya katika package mbili. Kuna package namba moja ambayo package inakuwa ina ujazo wa milizi 50 na package namba mbili na ujazo wa milizi 100. Na hii package ya milizi 50 kwa kweli tunauza bei nafuu, sawa na bure. Gharama yake ni shilingi 50,000 tu ya Kitanzania. Maana hii package ya milizi 50 unaweza ukaitumia zaidi ya miezi 6. Yaani ile miezi 6 yote unakula maisha bila kuwa na utata. Lakini kuzingatia package ya milizi 100 tunaitumia zaidi ya mwaka. Na hii package ya milizi 50 napenda kuita VVTi. Na hii package ya milizi 100 tunaita heavy duty au 4M40. Kwa hiyo hizo ndo package hizo na gharama zake. Kwa kama utakuwa unahitaji package ya milizi 50, gharama yake ni shilingi 50,000 na package ya milizi 100 gharama yake ni shilingi 100,000. So tumeongea mambo mengi kuhusiana na mafuta ya ulimbo, lakini watu hawafahamu. Je, haya mafuta ya ulimbo yanaitwa kiboko ya mchepuko, gusa unase, wenyewe wanasema asali ya ndoa, mimi naita mtambo wa sumaku. Je, ulimbo una kazi gani? Mafuta ya ulimbo yamegawanyika katika kazi kuu tatu. Tutazigawanya makundi matatu kwa kuokoa muda na tutamalizia kwa kundi la nne kama tutakuwa muda wetu unaturuhusu. Kundi la kwanza yana kazi ya kiujumla, yanabeba jinsia zote mbili, yanafanya favorite ya jinsia mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Na kundi la pili kuna faida nyingi kwa upande wa mwanaume na pia kuna faida nyingi kwa upande wa mwanamke. Kwa tutaanza katika kipengele namba moja kwa ufahamu wa dokta wetu Msomanga anavyofahamu yeye kama yeye mwenyewe binafsi alivyosikia, maana ni mafuta ambayo yameenea na yanatamba. We Msomanga kama Msomanga ni CEO, ni clinical officer, msomi na ni tabibu, unafahamu nini kuhusiana na kazi ya mafuta ya ulimbo? Yanafanya nini na yanafanya kazi gani?
Naam, najua watu watakuwa wanajiuliza sana, kwa nini yatumie? Kwa nini ulimbo? Kwa nini si mafuta mengine?
Mafuta ya ulimbo yana faida zifuatazo. Kwanza kabisa, faida kuu katika tendo. Inampatia mlengwa hamu ya kuendelea kufanya lile tendo. Pia kwa upande wa mwanamke pia vile vile, kama tunavyofahamu sasa hivi swala la kufika kileleni limekuwa kama tatizo kubwa. Lakini kupitia mafuta ya ulimbo mwanamke atafika kileleni mapema na kwa wakati. Pia humsaidia mwanamke kuondoa harufu mbaya ukeni, huondoa muwasho sehemu za siri. Pia husaidia kurudisha maumbile yaliyoongezeka, yaliyotanuka, ima kwa kuzaa, kwa operation ama kwa kuongezewa njia, kitaalamu tunaita episiotomy. Pia tunasema mafuta ya ulimbo yanasababisha ile misuli iliyolegea kurudi katika hali ya kawaida, kubana na maanisha. Pia mafuta ya ulimbo husaidia kwenye kutibu fangasi, huongeza pia joto ukeni pia. Lile joto ambalo linapelekea msisimko pia kwa mwanaume aweze kufurahia lile tendo. Na pia huongeza hamasa na pia huongeza msisimko.
Sasa nafikiri Tabibu Msomanga umezilisti kwa maana ya kuzitaja faida au kazi zinazotajwa na zinazofanywa na mafuta ya ulimbo. Kwa mimi ningependa twende katika sababu moja moja tuiguse na tuichambue na mekanizmu jinsi ilivyo. Tuanze kwenye faida ya ujumla. Namba 1, inasaidia nini hapo umesema?
Kikubwa ni tunaongelea swala la kuridhishana ama kumfikisha mlengwa.
Hakika kumfikisha mlengwa ni chachu ya kila mwanaume. Na kauli yangu moja nasema kila mwanaume anapenda kufanya mapenzi, lakini ufanyaji wa mapenzi una malengo. Hata huyo mwanaume anamnunua malaya kushiriki naye tendo, lengo lake hasa ajikidhi haja zake, lakini anapenda kumfikisha mwanamke kileleni japokuwa sio wake. Huyo huyo pia malaya anataka amfikishe kileleni ili mradi atoke kifua mbele. Sijui naeleweka hapo ndugu yangu?
Na pia hapo kwa kukazia Dr. Profesa Kashaga, pia kwa nini mwanamke ajidhalilishe? Kwa nini mwanamke atafute pa kuridhishwa? Kwa nini mwanamke ahangaike miaka yote ajidhalilishe, atafute huyu na yule, wakati kuna namna ya kuishi na mtu mmoja na pia akawa anamridhisha?
Sababu sasa hivi kunakuwa na changamoto nyingi au ndoa nyingi zikivunjika, watu wanasema wanawake wengi hawaridhishwi au hawafurahii tendo la ndoa. Kuna wanawake ambao takribani wanasema zaidi ya 40% wako katika ndoa zao, lakini hawafahamu nini hasa ya maana kufika kileleni, wanasikia kwa wenzio tu. Hivi kitaalamu kufika kileleni ni nini na maana yake ni nini?
Kufika kileleni kitaalamu tunaita orgasm. Maana yake kwa Kiswahili tunasema mshindo.
Mshindo.
Sasa kwa mwanamke kidogo imekuwa tofauti. Kwa mwanaume kufika mshindo inakuwa rahisi zaidi kutokana na msisimko wetu ama hisia zetu nyingi kwa wingi zinapatikana katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu katujalia. Imekuwa ngumu kidogo kwa wanawake kwa sababu wanawake wana sport tofauti tofauti ambazo zinaweza zikapelekea kumuongeza msisimko. Pia wanaongezewa muda mrefu kwamba kufika kileleni inakuwa kidogo inachukua muda. Kwa hiyo mwanaume kama utakuwa kidogo dhaifu, haupo imara, itakuia ngumu kwa wewe kuweza kumfikisha mlengwa.
Lakini ni kuombe kabla hatujaanza kumalizia hizo pointi zote, nafikiri kuzitaja, tuje katika pointi kubwa. Ujui neno kiboko ya mchepuko au gusa unase, kiboko ya usaliti ni neno ambalo limewavutia watu wengi kuhusiana na mafuta. Wanatamani kujua mechanism kwa maana ya utendaji. Je, haya mafuta yana uchawi ndani yake? Inakuwaje imeitwa kiboko ya mchepuko? Imekuwaje imeitwa kiboko ya usaliti au gusa unase? Nitachukua nafasi hii kidogo kwa kuchambua hii pointi vizuri, watu waweze kuelewana katika hii pointi. Unajua, napenda kusema ya kwamba hakuna mtu asiyopenda kitu kizuri, awe mwanamke awe mwanaume. Napenda kutumia mfano huu, ndio mfano wenye kueleweka zaidi. Unajua, yani kwa mtu yeyote atapofahamu kuna sehemu una kitu kizuri, hakika atafuata hiko kitu kizuri. Ndio maana mtu katika ndoa anachepuka, kuna kitu kizuri anakifuata kiko nje. Ima mwanamke wa nje ana kauli nzuri, ana mavazi mazuri, ni msafi, ni mtaalamu katika kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hivyo vizuri ndio vinamvutia. Hakuna mtu anatoka nje isipokuwa kuna kitu kizuri anakitaka. Ima anataka huduma nzuri. Mwanamke anasaliti mume wake kwa sababu kule nje kuna huduma nzuri, anakutana na mwanaume dakika 40 hajapiga goli la kwanza, anampindua pindu pindu, anamlizisha, anampa pesa. Kwa hiyo anafuata kitu gani nje hapo? Anafuata kitu Kizuri.
Kitu kizuri.
Lakini sisi tukakaa tukagundua asilimia kubwa mbali ya usaliti, lakini mapenzi mazuri yanaongoza kukua chachu ya usaliti. Kuna sababu nyingi za kumpelekea mwanaume au mwanamke kusaliti, ikiwemo maisha. Labda mtu anasaliti kwa ajili ya kutafuta kazi, anamsaliti mwenzie. Kwa sababu gani nyingine ya kusaliti? Anaweza kumsaliti mwenzie.
Ndio kama hivyo. Tunakuta kwamba kuna sehemu wanapata uridhishwaji, kama anaridhika, nafsi inakuwa
Ndio. Anasaliti kwa sababu anapewa pesa, anasaliti kwa ajili ya, lakini sababu zote hazina nguvu. Yenye nguvu zaidi, watu wengi wanasaliti ndoa zao kwa ajili ya mapenzi. Yaani usaliti mkubwa takriban 80%, mwanaume anatoka nje ya ndoa yake anatafuta nini nje?
Mapenzi.
Mapenzi. Na mwanamke anatoka nje ya ndoa yake anatafuta nini? Mapenzi. Yaani mwanamume anatafuta kuridhishwa na mwanamke anatafuta pia kuridhishwa.
Kuridhika
Kwa hiyo ulimbo umekuwa kama ni chachu ya kumridhisha mwanaume na kumridhisha mwanamke. Kwa hiyo kama ulikuwa unatoka nje ya ndoa yako kwa ajili ya kutafuta cha kuridhisha, sasa hivi kitakuwepo ndani. Tujalie mfano, mwanaume anatoka nje kwenda kula chakula kwa sababu chakula cha nje kinapikwa vizuri kuliko chakula Sasa je, utapopika chakula cha ndani kizuri, ataenda kula nje?
cha ndani.
Jibu linakuwa lipi hapo?
Jibu liko sahihi.
Liko sahihi kwa upande upi?
Liko wazi. Bi maana kwamba lazima atabaki kula kilichokuwa kizuri, kilichokuwa bora zaidi.
Nafikiri hapo tunaelewa na usikia kuja kunipata. Tuna maana ya kwamba kwa mwanamke anaotumia ulimbo anakuwa mtamu, kanona, kanoga. Kwa ule utamu mwanaume aliokuwa anaufuata nje sasa unakuwa umehamia. Yaani ule mtambo wa kufua asali unakuwa umehamia wapi? Mia ndani.
Tunasema anatengeneza mwenyewe noti.
Sijui unanifahamu hapo.
Na
Kwa hiyo automatic mpaka hapo yule mwanaume ule mchepuko wake umekufa. Kwa sababu yule mwanamke nje anamhudumia, anaenda kule katika upande wa tendo, ladha yake imezidiwa na ndani. Sasa unajua wote utaendelea kumuonga mtu wakati utamu unakosa. Na mke wako anamzidi utamu ule mtu wa nje. Umeshanifahamu mpaka hapo? Kwa kadhalika tukija pia kwa mwanamke. Mwanamke anatafuta mwanaume wa kumkojolesha. Kwa sababu anasikia raha kukojoa kwa marafiki zake kwenye vikoba na kwenye biashara zao, wanakukojoa usisikie. Kwa kama anasikia raha kukojoa ni hatari, kwa anatamani siku moja naye aijue hiyo. Sasa anapokuja akateleza, akakutana na Beni 10 au namuita Messi. Au sio?
naam,
Na inafahamu mpira Messi mara nyingi, ima ni posti au goli. Ana tokeo la tatu katika mawili. Ima apige posti au Kwa mwanamke mwanandoa amekaa kwenye ndoa yake, ana miaka 3, miaka 4, miaka 5, anasikia kuna swala zima la kileleni, mwanamke anakojoa mpaka anaishiwa nguvu.
ama ipige goli.
Kwa anatamani ile siku, kwa anavumilia, lakini kuna baadhi ya siku anajikuta amekaa kile kituo ambacho basi la shetani linapita. Anapanda lile basi, anapitiwa na lile basi la shetani. Kwa anadondoka katika mikono ambayo ya Beni 10, mikono ya Messi. Kwa unakuta yule Messi anamkojolesha yule mwanamke. Anapata ule utamu na ile raha anaisikia. Sasa unafikiri yule mwanamke atakuwa anaacha kwenda kwa Messi? Kwa atakaa ndani ya siku 3, siku 4, wiki, anamtafuta tena ampe ile burudani ambayo nyumbani ameiko.
Ameikosa.
Sasa we mwanaume ambaye unanisikiliza, utapotumia mafuta ya ulimbo utakuwa unaweza kumkojolesha mwanamke wako zaidi ya mara 3 mara 4. Kwa ule utamu ambao anaenda kutafuta kwa Beni 10 Messi, mtu wa magoli, utakuwa unaweza kumpatia wewe mwenyewe. Kwa automatic kwa njia hii ule mchepuko wa mke wako utakuwa umekwisha. Namba 1.
Na
Namba 2, usaliti utakuwa umekwisha.
kwisha.
Namba 3, utakuwa umempakisha ulimbo, amegusa na amenasa. Kwa kutoka hakuna. Lakini angalizo, mwanamume au mwanamke anaweza akaendelea kusaliti kama kuna vitu vingine anavifuata tofauti na mapenzi. Kama anakusaliti kwa lengo, anataka ajira. Yaani bosi kamwambia nipe mzigo ndo nikupe nini? Nikupe kazi. Sio, unanielewa? Sio Msomanga, tuko pamoja.
Nakufahamu.
Kwa hiyo anaweza kaendelea kama hivyo. Au mwanaume pia anaweza kuendelea kufanya ule usaliti kama katekwa na ule mwanamke kuhusiana na maslahi. Yaani ile hela anayopewa na mwanamke wa kule nje ndio mnakula wapi?
Mnakula nyumbani.
Mnakula ndani. Yaani kule. Kwa hiyo sasa huu kitaalamu tutaita ni mchepuko au kazi?
Hiyo ni kazi. Sio mchepuko. Hiyo ni kazi kwa sababu anafanya ili aweze kujipatia kipato.
Kwa hiyo nafikiri tumedadavua vizuri kuhusiana na kiboko ya mchepuko. Kwa hiyo ni mafuta yanayofanya kazi mekanizmu hiyo. Kwa hiyo sio mafuta ya uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina, wala hakuna manuizi. Maana nishakuulizwa hivyo. Wanasema je, ni manuizi? Kuna manuizi ndani yake? Sasa tuende tumalizie sababu tuzijadili tulizozitaja hapo.
Hapana.
Tuje sababu kazi namba 1 mafuta ulimbo ni nini umesema?
Hiyo ni kunogesha tendo na
Tushaijadili kwa urefu, kunogesha tendo tunaitia tiki. Na namba 2 ni kitu gani?
Tumesema pia huondoa harufu mbaya.
Kwa mwanamke anatumia mafuta ya ulimbo inatoka harufu mbaya ambayo inamkera mumeo, unakuwa unanukia vizuri kama inavyonukia miski.
Na pia inabana, inarudisha uke.
Hakika kwenye kubana uke ndio sehemu sahihi, maana unapokuwa na uke wenye kubana wenye tight, kwa inamaanisha una uwezekano ukakojoa sana, ukafurahia tendo, na una uwezekano mume wako ukampa raha. Maana unasema compression ya frictional force inakuwa nini?
Inakuwa kubwa.
Inakuwa kubwa, na frictional force inapokuwa kubwa ndio tendo linapozidi kunoga. Twende sababu namba ngapi?
Pia inaongeza joto ukeni.
Kuongeza joto ndo kiwanda chenyewe, mtambo wa asali. Maana lile joto ndo lenye kumpagawisha mwanaume. Kwanza lile joto linampa mwanaume appetite ya kuendelea kufanya tendo la ndoa, afu lile joto linakusaidia mwanamke aweze kukojoa mara kwa mara.
Pia huondoa maumivu wakati wa tendo la ndoa.
Maumivu yanakuja kutokana na ukavu. Hivi ukavu kitaalamu tunahitaji Kukauka kwa sehemu za siri.
Kule ni kukauka.
Kwa hiyo unakuta ule ukavu, mwanamke akakauka, kwa anavyoingilia anaumizwa, analia maumivu. Kwa anavyokuwa anatumia mafuta ya ulimbo, anatumia kama lubricant. Na lubricant kazi yake ni kufanya nini?
Ni kulainisha, kilainishi.
Ni kilainishi, kwa analainisha kule tendo la ndoa linakuwa lenye kupendeza sana zaidi.
Pia tunasema pia husaidia kuongeza hamu.
Unasaidia kuongeza hamu, na hamu inakuja mechanism. Mtu atakuuliza hilo swali, je, hamu inakuja vipi kwenye mafuta ya ulimbo ni kupaka? Hamu inakuja kutokana utakapotumia mafuta ya ulimbo, unakojoreshwa, unakojoa, unajisikia raha.
Mtu anapata hamu.
Sasa ile ya kuipata tena, yani kama kuna sehemu ulikula wali kuku na maharage, sasa unakuwa una kihoro, kwa maana hamu ya kutaka kwenda kula tena. Naam, tuendelee.
Naam, kwa hiyo ndo hizo faida ambazo mtu ambaye atakayetumia mafuta ya ulimbo. Pia cha kuwakumbusha jamani, haya mafuta ni asilia.
Ndio. Lakini mafuta ya ulimbo, tuje kama kumalizia kwenye mafuta ya ulimbo yanatumika vipi? Maana hilo ndo swali watu wengi wanapenda kufahamu. Maongezi na muda umekuwa ni mchache sana. Mafuta ya ulimbo yanatumika kwa njia ya kupaka, na mafuta ya ulimbo yana matumizi ya awamu mbili. Kuna sababu zingine sijajua kama ulizitaja. Mafuta ya ulimbo yanasaidia kuondoa bakteria, fangasi, harara na mwasho sehemu za siri. Kuna watu wamehangaika na kuteseka miaka mingi na miaka wakisema ya kwamba bakteria na fangasi haziponi. Wametumia dawa za vidonge za kumeza, wametumia sindano za kuchoma, na bado stili bakteria na fangasi imekuwa ikiwasumbua. Hayo ni matatizo ya uchafu sehemu za siri, lakini mafuta ya ulimbo yanasaidia kwenye kuklini na kuweka sehemu safi kuwa vizuri. Kwa mafuta ya ulimbo yana matumizi ya awamu mbili peke yake. Yana matumizi ya kwanza kwa ajili ya sex enjoyment, yani furaha ya tendo, na matumizi hayo ni matumizi ya papo hapo. Unatakiwa utumie mafuta ya ulimbo kwa kupaka na kuingia na kushiriki tendo la ndoa. Kama ni mwanaume utapaka uume wako wote, na kama mwanamke utapaka uke wako wote ndani na nje, ili bwana akiingia apate utamu wa mafuta ya ulimbo. Hiyo ni namba moja. Na namba ya mbili, kwa wale wanaotumia mafuta ya ulimbo kama treatment, kwa maana ya tiba ya kujitibu wao kuondana na harara, bakteria, mwasho na matatizo ya fangasi sugu na matatizo yenye uke mpana, uke wenye kujaa maji, matatizo wenye uke wenye kutoa harufu, watakuwa na matumizi tofauti ambao watakuwa wanatumia kutwa mara mbili kwa siku. Wanatumia mafuta ya ulimbo kwa kujipaka asubuhi na jioni kwa ajili ya kuondoa hizo infection au dalili walizokuwa nazo. Kwa watakuwa wanapaka usiku wakati wa kulala na wanapaka wakati wa kwenda kazini, wanashinda nayo kwa ajili ya mafuta ya ulimbo kupembua na kutoa uchafu. Sasa tutakuja katika kipengele cha mwisho cha kukaribia kuhitimisha, ni kwamba takwimu zinasema na ukweli asilia unasema ya kwamba haitakiwi mwanamke kuingiza kitu tofauti na uume katika sehemu zake za siri. Maana tuko na clinical officer kwa maana ya sio tabibu Dr. Msomanga. Je, wanawake wengi wanaogopa kutumia mafuta ya ulimbo kwa sababu huenda kuna madhara kwa hivyo vitu wanavyoweka ndani ya sehemu za siri. Naomba utumie muda huu kudadavua kwa urefu na upana, ukweli uko vipi?
Ukweli ni kwamba dawa pia, hata hizi dawa zetu za kizungu tunazotumia huku hospitalini, pia kuna dawa zinatumika zinawekwa huko sehemu za siri pia.
ndio
Kwa hiyo kikubwa katika mafuta ya ulimbo kwamba hayana madhara yakiingia katika uke wa mwanamke, isipokuwa mtumiaji anatakiwa ahakikishe usalama wa mikono yake, kwa sababu mikono inabeba bakteria mbalimbali ambao wanaweza wakasababisha infection katika sehemu yake za uzazi, katika via vyake vya uzazi. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia mafuta ya ulimbo ahakikishe mikono yake amenawa vizuri na sabuni, amejiandaa, ameikausha vizuri, alafu ndio aanze kutumia kupaka, na uhakika hayana, yani hayana madhara yoyote.
Sasa lakini tuwasaidia wanawake ambao wanasema wamekuwa wakitumia dawa na dawa kuhusiana na swala zima la fungus sugu na kutokupona. Wewe ni dokta na wewe ni tabibu na wewe ni clinical officer pia.
Tatizo la wanawake kuwa na fangazi sugu sehemu za siri, nini chanzo chake? Inasababishwa na nini?
Ama maumbile ya mwanamke yalivyo tu naturally, kiasili maumbile yake ni yako wazi.
Ndio.
Maumbile ambayo hayajajifunga kama maumbile yetu sisi, na kuna bakteria ama kuna viumbe ambao wanazunguka ile sehemu yake ya uzazi, kitaalamu tunaita normal floras.
Ndio. Ndio.
Au normal floras ni wadudu ambao wanapatikana katika maeneo ya maumbile yetu nyeti, lakini hawana madhara, lakini wanakuja kuwa infectious, wanakuja kusababisha madhara pale tu ambapo watakapoweza kupata nafasi ya kupenetrate, na maanisha kuingia mpaka ndani ya. Kwa hiyo kwenye kujisafisha mwanamke tu, akijisafisha vibaya anakaribisha fungus, anakaribisha wadudu katika sehemu zake za asili. Kwa hiyo wanawake kusema kwamba dawa ya ulimbo inaweza ikapelekea labda mtu zao, unaongeza kitu labda unaongeza unyevu ama unaongeza kitu fulani sehemu za siri, hilo alipo, watu wafahamu hivyo.
Zao la fungus. Zao la fungus. Tunashukuru sana Tabibu Msomanga, clinical officer mwenyewe, kuhusiana na swala zima la uchambuzi la fungus sugu sehemu za siri na matibabu yake. Tunawatakia jambo la kufurahikia wanandoa wote, lakini angalizo, mafuta ya ulimbo hayapaswi kutumiwa kwa mke wa mtu au mume wa mtu. Uweke mbali na watoto. Hii shughuli ni pevu, shughuli ni nzito.
Naam, unaweza ukasababisha ndoa zivunjike.
Hakika, kwa usisubutu, usijaribu kabisa kuitumia kwa ajili ya nani?
Ya mke ama mume wa
Wa mtu, wa mtu. Mafuta ya ulimbo yanapatikana sehemu maalumu na ofisini kwetu. Utakuja kufika ofisini kwetu na uweze kupata mafuta ya ulimbo. Na mimi mzungumzaji nilikuwa ni Profesa Kashaga hapa nikiwa na CO Msomanga kwa maana ya clinical officer. Tunashukuru sana, tunawatakia muda mzuri.